Hakika utakapopata exclusive za wanamichezo mbalimbali kote ulimwenguni, ukiwa nami Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Kalugira. Na leo hii tunakwenda kuongea na mwanamichezo wa karate, si mwingine ni maarufu kwa jina la Gachani. Kwa nini Gachani aliitwa? Tutakwenda kujua ni kwa nini, lakini jina lake kamili anaitwa Mikidadi Kilindo. Mzee Kilindo, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, unatufuatilia viwanjani?
Mimi nafuatilia vizuri sana kila siku ya Mungu, panapo uhai wa Mungu nikiwa mzima huwa naangalia, kwa sababu mimi ni mtu wa michezo.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi ingawa mtu wa karate, lakini napenda michezo mingi mingi sana.
Oh, safi sana.
Kwa sababu kabla sijawa mwana karate nilikuwa napenda kukimbia na kuruka.
Hongera sana, lakini ukaamua kubase kwenye mambo ya karate sasa.
Asante sana. Nikabezi huko kwenye karate, na ingawa nafanya pia michezo ya kuruka pia bado.
Na bado unaendelea.
Lakini sio kiushindani, ila kimazoezi nafanya.
Sawa sawa. Na Gachani, kama ambavyo nimekuambia kwamba kwa sasa ni mkufunzi wa karate, lakini ameitumikia timu ya taifa na kuweka rekodi mbalimbali ambayo ameishikilia kwa miaka 12 mfululizo, na mpaka sasa tunapozungumza 2026 bado yeye ameendelea kuvunja hiyo rekodi ya kuweza kutwaa medali katika mashindano mbalimbali Afrika Mashariki na Kati, na hasa kwenye ukanda ule wa jangwa la Sahara. Atatueleza mengi tangu mwaka 2008 akianza akishika nafasi ya tatu, lakini baadaye kuanzia 2009 mpaka 2019 yeye ndo amekuwa akichukua medali hizo. Kama ambavyo unaweza kuziona zote ziko hapa, na ataenda kutueleza mengi zaidi kuhusiana na medali hizi alizonazo. Kwa nini jina la Gachani kwanza?
Jina la Ganchani ni jina la heshima kwenye karate, na hili jina la Ganchani nilipewa na wakufunzi wa kimataifa kutoka Japani, wenyewe ndo walinipa hilo jina la heshima la Ganchani.
Okay.
Ganchani ina maana kubwa sana kwa lugha ya Kijapani. Kama unavyoona hata mkanda wangu pia niliotumiwa kutoka Japani umeandikwa hilo jina langu pia.
Oh, hiyo maana yake ni Gachani.
Hii maana yake ni Ganchani.
Weka vizuri bwana tuone. Sasa sijui hapa ni ipi ni ipi. Maana naweza nikaa nageuza hivi kumbe nimeugeuza.
Hii hapa, hii imeanza huku imeshuka chini.
Kwa hiyo mimi hivi ndivyo ndio ninavyoisoma.
Inasoma hivi. Wewe hivyo ulivyokaa unasoma hivi, haisoma hivi, inasoma hivi.
Hivi. Haya bwana, umeiona?
Ganchani inasoma hivi. Hili ni jina langu la Ganchani. Ganchani ni jina la heshima, na nimepewa jina la heshima baada ya kufanya vizuri sana kwenye karate. Unajua watu wengi wakati naanza karate, watu wengi walinibeza. Kwanza nina tatizo ya macho.
Na mimi naona.
Wakasema karate hakuna mtu mwenye shida hiyo ya macho katika ulimwengu wa karate. Wewe unakuja kufanya karate, hautaweza kufika mbali na hautaweza kufanya kitu chochote. Lakini pia nilikuwa na tatizo la kutokuunga vizuri viungo vyangu.
Okay.
Kwa hivyo nikawa na matatizo mengi hayo mawili afu makubwa sana kwenye karate. Kwa hivyo nikasema sawa. Nikachukua ile kwangu mimi ni kama challenge kwangu. Nikaibeba nikafanya vizuri sana. Ilipofika mwaka 2008 nikapewa hilo jina la Ganchani Kilindo, la Ganchani, jina la heshima.
Ndio.
Tunapozungumzia masuala ya karate, mimi ni mmoja kati ya wakufunzi wa karate hapa Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu nina degree 4 ya karate na nina class D instructor level ya dunia ya ualimu.
Naam. Okay, hongera sana.
Asante sana, nashukuru. Hata wakati ule wa corona 2019 ilipoingia corona kwetu 2020, dunia walichagua walimu wanaojua karate zaidi ya mataifa 300 duniani kufundisha online karate, na mimi pia nikiwemo pia.
Ndio. Ndio. Oh. Hongera sana.
Nilichaguliwa na nilifanya kipindi chote cha corona ingawa
Safi sana, unatuwakilisha vyema Tanzania.
asante sana, nashukuru. Na tele vyetu alipotuma pia wale wakufunzi waliofanya vizuri kwenye ile kufundisha kipindi cha corona, na mimi pia nilibahatika kupewa hiyo cheti.
Ndio.
Turudi kwenye mashindano. Mashindano ya karate nilianza rasmi mwaka 2007, mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, lakini nilifanikiwa kuwa mshindi wa tatu.
Ndio.
Baada ya mwaka 2007 kuwa mshindi wa tatu, 2008 ndo nikawa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati kwa mara ya kwanza kabisa. Mashindano yalifanyika kwetu hapa, nikawa bingwa.
2008.
2008 nikawa bingwa.
Medali ipo hapo?
2008 nayo.
Okay. Ndio, tuendelee.
2008 nikawa bingwa. Baada ya 2008 mpaka 2019 niliposimama mashindano, sio kama niliacha labda kwa ugonjwa au hapana hapana.
Ndio.
Nilisimama baada ya kuitumikia taifa kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 12 yote, ukanda huu wa kusini mwa mabara la Afrika, Sub-Sahara na Afrika Mashariki, baada ya kukosa mpinzani.
Maana nilikuwa nakwenda kwenye mashindano watu wanajua kabisa huyu anakuja kuchukua tena medali. Sasa nikawa
Aise, hilo ndo likakuogopesha ukaona ngoja niache, umekuwa kwamba una mshindani.
likaniogopesha zaidi. Sina mshindani, nikaona basi acha niwaachie vijana ambao wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu nao pia vijana ambao nimewafundisha na wanafanya vizuri kwenye hayo mashindano. Kwa nini nikashindane na wao? Pia niliamua kuwaacha wao waendelee na hayo mashindano, lakini bado uwezo ninao na hali ninao ya kufanya mashindano makubwa zaidi ya haya, na kwa sababu level yangu sasa hivi ni level ya mchezaji wa gold medal, sio silver.
Ndio.
Wala mashindano yoyote duniani nikienda ni yani nakwenda kugombania gold medal, sio silver.
Gold, ndio.
Kwa hivyo nina hali na nina uwezo wa kwenda kufanya mashindano yoyote makubwa, ingawa napata mialiko mingi ya mashindano mengi makubwa, kwa sababu kama sasa kwanza nina mwaliko wa European Championship ambayo inafanyika mwezi wa 8.
Wow. Mwaka huu.
Anafanyika mwezi wa 8 mwaka huu kule Czech Republic.
Okay.
Kwa natarajia kama wadau na serikali itanisaidia nitaenda kufanya hayo mashindano pia. Lakini pia
Maandalizi yako vipi? Unaendelea kufanya?
mimi nafanya mazoezi, naweza nikasema toka mwaka 2020 nipo na walimu wazuri sana kuliko wale walimu ambao nilikuwa nimefanya vizuri huko mwanzo.
Ndio.
Sasa hivi nipo na walimu wazuri zaidi mno, kwa sababu nipo na Wajapani wenyewe, au takriban sasa nakwenda mwaka wa 4.
Okay.
Nipo nao wao tu, hakuna mwalimu mwingine yoyote nyuma yangu.
Okay. Okay.
Kwa hivyo wananisaidia vitu vingi sana. Saidia vitu vingi sana na training, level yangu ya kutrain kwa kweli ipo high sana tofauti na mwanzo. Yule Ganchan sasa hivi wa Japani pia ambapo nipo na train wamenipa jina jingine tena la heshima.
Okay.
Baada ya miaka karibia 12 kupewa jina la Ganchan, sasa hivi nimepewa jina jingine la heshima tena kwa Kijapani ambao wanasema Bible inayotembea.
Okay. Bible inayotembea. Hiyo ni kwa lugha ya Kiswahili sasa.
Inayotembea, yani Bible ya karate inayotembea, sio Bible hizi za nani.
Okay, mimi najua wewe unajua Kijapani kidogo. Kwa Kijapani unasemaje?
Kore simene nani wa desu ka?
Haya bwana, kumekucha sasa. Wanasema?
Kore wa na morete desu ka? Ni Bible ya karate inayotembea.
Despera. Tembea. Hongera.
Kwa hivyo hiyo ni jina jingine pia la heshima ambalo naendelea kulichukua na naendelea kufanya. Kwa nini nimepewa hivyo? Baada ya kufanya kukutana na wataalamu wengi kutoka Japan na wataalamu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti katika hii dunia kuja kutrain nao na kushangaa kama mtu kutoka Afrika Mashariki hususan Tanzania anajua karate kwa level kama hii. Hiyo ni sifa sio kwangu, kwa taifa letu pia kwa ujumla, kwa sababu ninapofanya vizuri mimi sifanyi vizuri mimi, nafanya vizuri kwa niaba la taifa, kwa sababu kwenye sheria namba 1 ya karate wanasema tafuta ubora wa taifa na tafuta ubora wa tabia ili uweze kutetea taifa lako.
Na kwa taifa letu kwa ujumla. Ni taifa letu. Taifa lako. Safi sana.
Tafuta ubora wa tabia ili uweze kutetea taifa lako na uwe tayari kufa kwa sababu ya taifa lako.
Uweze kutetea taifa lako. Aisa.
Usiwe tayari kufa kwa sababu zingine. Kwanza kabisa taifa mbele.
Mbele.
Na ndio maana mashindano mengi niliyoshinda hapa barani Afrika na hii Sub-Sahara, mimi nilikuwa naondoka hapa peke yangu, ila naambiwa nyuma yako kuna watu milioni 61 wanakusubiri na wanakuangalia. Kwa hiyo ninapofika kwenye yale mashindano naweka ule umma wa Tanzania mbele kwanza kuliko mimi. Kwa hivyo mimi ndio mwakilishi wao, natakiwa kutetea taifa hili. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulivyokuwa ukipigiwa ule wimbo wa taifa kwanza kwa ujumbe kama huu ambao Ganchani umepewa. Alafu sasa imefika wakati wa mashindano, huwa tunaanza kupigiwa wimbo wa taifa, unaisikia Mungu ibariki pale, inakuwaje?
Ganchane. Wimbo wa taifa, ni kweli, ni kweli. Wajapani wanasema budo, ile more spirit inapanda zaidi kadri mwimbo yale maneno yanavyotamkwa inapanda zaidi ile spirit, hususan kabisa na pale hasa inaposemwa Tanzania, kwamba ninaamini kwamba mimi ni Mtanzania pekee nimekuja kuwakilisha hapa, labda tupo South Africa pale washiriki zaidi ya 2500 au gani, lakini nakuja kukuta unakuja unaibuka peke yako kwenye mashindano.
Unasikia mwili unasisimka tayari kwa kulipambania taifa lako.
Na mashindano ya karate ni magumu, naweza nikasema kuliko mashindano mengine yoyote duniani, kwa sababu kwanza hatupimi uzito. Hiyo ni tatizo namba 1 kwenye karate, hatupimi uzito.
Haijui kwamba mtu anaenda kupambana naye na uzito kiasi gani.
Kwa sababu mimi naanza kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki nilikuwa na uzito wa kilo 48.
Ndio.
Nimekuja kuwasha mashindano mwaka 2019 nikiwa na kilo 62.
Okay.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio weight yangu ambayo sasa ndo nayo pambania sasa, ndo nayo tembea nayo sasa.
Imepanda. Tembea nayo leo.
Kwa hivyo angalia hapo katikati, lakini hiyo 62 unakutana na mtu mwenye kilo 80, 70, 90 huko 100, unakutana nao kwenye hayo mashindano, lakini unatakiwa kuwashinda kama unaweka utaifa mbele kwanza.
Mbele. Wakati unakwenda hakuna Watanzania ambao ulikuwa wakwenda kushiriki nao?
Washiriki walikuwepo, lakini sasa unakwenda kushiriki kwa level ipi? Kwa sababu washiriki wengi kwa kipindi hicho, na ndio nikasema hata sasa ndo tupo kwenye process ya kuandaa washiriki wengi, labda ni washindi, labda tu walikuwa wanakwenda kushindana, yani wana uwezo labda kwenda kushindana au wengine wanakwenda kushiriki, sio kwenda kushinda, kwa sababu unapoambiwa mashindano ya Afrika unakwenda kukutana na watu kutoka South Africa, unakwenda kukutana na watu kutoka Egypt, unakwenda kukutana na watu kutoka Angola, unakwenda kukutana na watu kutoka Rwanda, kwa sababu katika ukanda huu mataifa makubwa ambayo watu wao hawatrain kwenye taifa lao kwa asilimia 40, asilimia karibia 60 wanatrain nje.
Mataifa yale yote ambayo yanajua. Okay.
Mfano kama taifa la South Africa, raia wao wengi wanakwenda kutrain Japan. Egypt wanaenda kutrain Japan. Nchi kama Rwanda ni nchi ambayo wanapelekwa sana washiriki wao kwenda Rwanda kwenda kusoma, kwenda Japan, Ufaransa na nchi zingine zilizoendelea.
Ufaransa. Rwanda hao.
Rwanda wanapeleka sana timu yao.
Okay.
Na sasa unapopata hiyo taswira ya watu kama hao kwa uchache, unaangalia mimi nina level gani, nakwenda kushindana na kina nani, je, nakwenda kurudi na nini? Mtu mwenyewe ana decide kwamba nikienda kule nakwenda kutembea tu, acha tu mimi nibaki nijiandae mpaka mwenyewe kwa mtu anayejitambua, kwa sababu mashindano yale ni hatari.
Kwa mtu anayejitambua.
Ukisema unakwenda kujaribu, utaenda kurudi mbavu hauna, taya zimevunjwa au mguu umevunjwa. Kwa hiyo yale sio sehemu ya kwenda kujaribu, ile ni sehemu ya kwenda kufanya, kupambana.
Kupambana tayari
Yaani uwe tayari, ile maneno yangu niliyosema mwanzo kwamba uwe tayari kufa kwa sababu ya taifa lako.
taifa lako. Je, uko tayari?
Kinabeba hiyo. Wajapani wanasema otos jinkan kunkan seinis morkoto.
Koto. Mimi na dakika moja moja.
Koto. Sasa hivyo ni vitu ambavyo watu wanapaswa kuwa makini na mimi nawashukuru Watanzania kwa kipindi chote walikuwa wananipa support kubwa sana. Serikali, wadau wa michezo na hata pia katika ile dojo yangu niliyokuwa na train hapo zamani walikuwa wananipa support kubwa sana kwenda kushiriki kwenye mashindano, kwa sababu nikiwa najiandaa kwenye mashindano labda mwezi wa 6 au wa 7 huko, kuanzia mwezi kama huu wananiambia baki hapa, sisi tutashirikiana na wewe kwa hali na mali.
Ndio. Na mali.
Lakini nikisema ugumu wa mashindano 2019 nilipata wakati mgumu sana.
Ambao ndio ulikuwa mwaka wa kustaafu sasa.
Nilipata wakati mgumu sana kwa sababu wiki mbili kabla mashindano yanakwenda kufanyika Uganda, niliumia bega.
Uganda.
Bega ilichomoka, baina mfupa mdogo na mkubwa uliachia kabisa. Nikaenda nikiwa dojo pale kwenye training.
Ukiwa dojo,
Sasa baadaye kama wiki moja nikafuatwa na walimu wangu na wadau pia wa michezo na wanafunzi wenzangu pale, wakaniambia hakuna mshiriki yoyote anayeweza kwenda kutuletea medali ya dhahabu.
medali zaidi yako
Sasa wewe unatushauri namna gani kwenye haya mashindano? Nikamwambia mnipe wiki moja, baada ya hapo nitajua cha kufanya.
kufanya.
Baada ya wiki moja ilipofika, kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri sana, lakini nikasema nakwenda.
Eh? Hivyo hivyo na bega lako.
Nikaenda.
I say
Lakini hali haikuwa nzuri sana, ila nilienda na bahati nzuri nilienda kurudi na medali ya dhahabu ambayo nipo nayo hapa 2019. Hii ni medali ambayo ina historia kubwa sana katika maisha yangu hii.
hii hapa. Bwana kabisa naiona ikiwa na bendera kabisa ya pale kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni nchini Uganda.
Hiyo ni Kaguta Museveni.
Hii ndio bendera yenyewe. Hii ndio iliyomfanya amevunjika bega. Lakini bado nikiangalia na huku nyuma kweli inaonyesha imeandikwa Kichina, Kijapani kumradhi, lakini inaonyesha mwaka au haijaandikwa Kijapani ni 2019. Hakika. Sasa ikawaje ulivyokwenda kule?
Na
Una mtu ambaye ulikwenda kupambana naye na bega liko kiasi hicho?
kule tunawekwa makundi kwa sababu mashindano ya karate huendi tu kukutana na mtu mmoja, unawekwa makundi, kila kundi anatakiwa kupatikana mshindi mmoja mmoja mpaka baadaye unafika fainali.
Okay.
Kwa hivyo nilianza hivyo hivyo nikapanda hadi kufika nusu fainali, mwalimu wangu akanifuata. Akaniambia sasa umeshafika, sasa hivi ni robo unaenda kucheza nusu fainali. Kumbuka kuna watu zaidi ya milioni 61 wanakusubiri.
Hey. Nyuma.
Na ukumbuka ulipoondoka ulizungumza kabisa kwamba nakwenda kuleta medali, yani ushindi wangu naenda kuendeleza mfululizo. Unasemaje? Nikamwambia medali inarudi Tanzania kabisa. Lakini yani mbali na hiyo kuumia bega, pia ni mara ya kwanza katika maisha yangu nimesafiri kwa basi muda mrefu zaidi. Nilisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi, nikaunganisha mpaka Kampala. Nikipiga hesabu ni kama masaa 36 hivi.
Ulichoka. Ulichoka.
Nilifika jioni sana kama saa 12 hivi, nimelala kuamka asubuhi kwenye mashindano.
Eh?
Sikupata muda wa kupumzika wala kutrain hata kidogo.
Se?
Lakini kwa sababu Ile budo training niliyokuwa na training kutoka nyumbani ikanisaidia kurudi na medali. Lakini pia hapa na medali nyingine ya historia ya mwaka 2011 kule nchini Kenya Nakuru. Kipindi kile wakati naenda kufanya mashindano pale Nakuru kulikuwa wakati wa baridi sana. Kwa hivyo mtu kutoka Tanzania huku kwenda kusurvive kule ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Ndio.
Lakini nilipambana kwa niaba ya taifa na nilifanikiwa kuwa mshindi wa kwanza tena. Ni hii hapa.
Okay, medali nyingine hii. Bwana huyu jamaa vitu vyake viko vizuri na utakwenda kuangalia kwa undani zaidi. Bado ameendelea kutunza kumbukumbu kwa medali kama hizi hapa. Yote kwa yote alikuwa akilipambania medali. Kama ambavyo nimekueleza, huyu ni kwa jina maarufu yeye anaitwa Ganchan, ni jina ambalo amepewa la heshima akiwa kule nchini Japani. Ni mchezaji yeye wa mchezo wa karate, kwa hivi sasa ni mkufunzi, lakini amekuwa mchezaji wa timu ya taifa na kuvunja rekodi kwa miaka 12 mfululizo, na mpaka tunapozungumza baada ya kuna Mtanzania ambaye ameweza kuvunja nafasi hiyo. Ni jitihada gani ambazo umezifanya kuhakikisha kwamba unawapata wakina Gachani wengine kama wewe na ambao kukufikia rekodi yako na kuivunja pengine?
Naam, naam. Jitihada nyingi nafanya jitihada mimi mwenyewe binafsi nafanya jitihada kubwa sana la kuweza kuwabakisha au kuwazalisha kina Ganchani wengi zaidi, sio Dar es Salaam tu, hata nje ya Dar es Salaam.
Ndio. Naam.
Kwanza kabisa jitihada ya kwanza ambayo nafanya na napambana kutafuta mashule. Changamoto nayopata kwenye mashule huwa sidumu sana, yaani naenda nakaa miezi miwili mitatu minne naondoka. Kwa hiyo nazidi kukosa kuzalisha wale kina Ganchani. Najaribu kufungua, mimi sasa hivi sifikiri sana kufungua virabu ya watu wazima kwa sababu ninavyo hivyo virabu, nilikuwa navyo na ninavyo, lakini sivifuatilii sana.
Ndio. Ndio.
Mimi lengo langu kubwa, napambana jitihada zangu ili kuzalisha kina Ganchani wengi kutoka wadogo. Kwa mfano kama shirikisho letu la karate sasa hivi wameanzisha mashindano ya watoto mashuleni, kwa hivyo ni vizuri zaidi huko kwenda kuwapata na kuwazalisha kina Ganchani wengi zaidi, lakini nakosa ile support ya kuwapata yale, kwa mfano mashule yale makubwa ambayo naweza nikakaa nayo kwa muda mrefu, au vituo hivi vya michezo vya watoto na nini.
Sawa kabisa. Wengine.
Kwa hivyo inakuwa changamoto kidogo. Nakwenda kwenye vituo, mtu anakuwa anaongea na wewe, unampa, anakuambia lete CV yako, kimpelekea anasema sasa CV kama hii bwana sitakulipaje? Tafanya naambia achana na habari za kulipa.
Okay, kwa hiyo shida inakuja kwenye malipo sasa pia.
Mtu anamwambia acha habari za kulipa, acha tutengeneze hawa watu wengi sana, atakuja baadaye.
Okay. Malipo yatakuja baadaye.
Mtu anaingilia huku, anatokea hivi, anakupa vikwazo vingi. Sasa baadaye na unakosa.
Hizo dojo zipo za wao watoto ama ni ile kwamba wao umeendelea tu kuwafuata kule mashuleni?
Dojo za watoto hapana, sijafungua hiyo dojo ya watoto.
Hakuna.
Ninalo pale
Kwa sababu ya hiyo kwamba kukosa facilities za kuweza kuwa
kwa nani? Kwa sababu kwa mfano lipo pale Kariakoo nimefungua kubwa, lakini sasa changamoto ni ile barabara kuvuka. Wazazi wengi wanasema kuwavusha watoto inakuwa ni changamoto sana.
watoto.
Nafikiri kwa sababu nimejaribu kutembea nchi nyingi sana na kwenye michezo mingi watu wengi wamewekeza mashuleni.
Ndio.
Mfano kama nchi ya Czech Republic, serikali imehozi mchezo wa karate kutoka primary mpaka university na michezo mingine tukitoa Japan ambao ndo wenyewe kabisa, lakini nchi za Ulaya ziko hivyo nyingi wanafanya hivyo.
Naam.
Kwa hivyo ni moja kati ya njia nzuri sana kuzalisha wachezaji bora zaidi. Ninawazaga sana, nasema kwa mfano kama mimi leo Mungu ananichukua, maana yake ndoto zote zimepotea na kumpata Ganchani mwingine itachukua muda mrefu zaidi, kwa sababu mimi naweza nikamtengeneza mwanafunzi kwa ile focus nilionayo.
Itachukua muda.
Atakuja mwalimu mwingine anamtengeneza kwa mwanafunzi kwa focus alionayo yeye. Huenda hajawahi kufanya mashindano yote, hajawahi kuface hiyo challenge ya mashindano. Kwa hivyo anasema tu bwana, fanya hivi utakuwa hivi, utafanya. Mimi naweza nikamfundisha mwanafunzi nikimwambia mimi nilishawahi kuwa hivi, nilishawahi kuwa hivi. Kwa hivyo ni moja kati ya wanafunzi wenyewe kwanza wana motisha kutoka kwangu
Unampa motisha. Yes, kwa sababu umecheza na sio kucheza tu kwa mafanikio.
kwa mafanikio. Nimecheza timu ya taifa kama mchezaji na nimecheza timu ya taifa kama team captain na nimefundisha timu ya taifa pia, mbali na kuwa mchezaji pia.
Naam. Okay. Of course kama unavyosema kwamba unatamani iwe lakini ni changamoto. Tumia fursa hii sasa kuzungumza na serikali lakini pamoja na wadau. Nini unatamani kukifanya na nini wakusaidie ndoto zako? Haya.
Asante sana, nashukuru.
Naam, zungumza nao kwanza.
Mimi kwanza kabisa niombe serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo kwa Mheshimiwa Paul Makonda anisaidie kupata mashule ili niweze kutengeneza wanamichezo wengi hususan kupitia mchezo huu wa karate.
Naam.
Najua karate ni ajira. Wapo wanafunzi wengi wamepita mkononi mwangu wamepata ajira kupitia karate. Kwa hiyo naiomba serikali na wadau wa michezo pia wanisupport kwa hiki lengo langu ninalofikiria niweze kufanikiwa. Hususan kwa serikali na wadau wa michezo wanisaidie Wapo wadau wengi wa michezo wana mashule yao makubwa, ma international haya, ma English medium. Wanichukue niende nikafundishe. Swala la malipo kwanza baadaye. Mimi nataka kutengeneza makarateka wazuri wa leo na wa kesho.
Naamini serikali yetu ni tukufu kama ambavyo umetangulia chini ya waziri wetu wa michezo Paul Makonda, basi na jopo lake watakuwa wamelipokea vyema na itakuwa ni vizuri kama kumsaidia, lakini na wewe pia ambaye ni mtazamaji wetu ambaye unajua kwamba una uwezo vijana wa kuweza kuwatoa wakiwa wadogo, lakini na baadaye kuweza kuwapata wakina Gachan wengine na taifa letu kuendelea kulipa heshima kubwa sana. Tukiri tu kwamba hakika hii michezo ambayo haipewi nafasi sana imekuwa ikituletea medali na kuiheshimisha sana nchi yetu. Hivyo sisi kama wadau na serikali yetu tuendelee kuwaunga mkono ili waendelee kufanya vizuri. Gachan, umetuambia hapa mwanzoni wakati tunaanza akasema hili ngoja niliache huku mwishoni mwishoni.
Naam.
Hata mimi nikikuangalia naona una shida ya kutoona. Na kweli umekiri hata mwanzo ndio ilikuwa kigezo chako cha watu kukukataa mwanzo, lakini baadaye ukaja kuwa surprise. Unawezaje? Unapambana na mtu kama mimi, kwanza ampimi uzito, mtu kama mimi ambaye ninaona vizuri, alafu ukaongeza changamoto nyingine kwamba ulikuwa na viungo, unawezaje hapo?
Sawa. Ambavyo vitu kitaalamu kwenye karate sisi tunaamini kwamba ngumi haina vibration kubwa sana kama vitu ambavyo vinavyorushwa na mashine.
Okay.
Kwa hivyo tuna uwezo wa kucatch up hiyo speed ukitumia training, special training ya wanasema Taisabak, Sinosen, Gonosen, Mai, Yoriashi, wanasema. Lakini umuhimu nzuri ni nini? Ni tenosen. Tenosen ni kufanya tendo kabla ya tendo. Kwa Kijapani wanasema tenosen.
Okay.
Yani ukitaka kunishambulia mimi nahisi kabisa kwamba huyo anataka kuja kwangu.
Tenosen.
Kwa hiyo mimi nataka kuwahi kabla kwako.
Una sensi.
Ni sense, inaitwa tenosen.
Okay.
Kwa hivyo hii itakusaidia zaidi, lakini unapopambana na mtu mwenye nguvu alafu ana spidi zaidi, tunatumia Taisabak, Yoriashi na Kirikae ile kutengeneza distance zile.
Yeah. Kama watu kwenye ngumi kwamba anamkimbia ili mradi tu round ziende.
Anafanya. Mbali na watu wengine wanataka kuuliza karate imekusaidia nini? Mimi karate imenisaidia kwa Wajapani wameniambia sisi hatuwezi kukupa hela na hatuwezi kukuajiri wala kufanya kitu, lakini tutakupa taaluma. Mbali na karate, lakini tutakupa taaluma nyingine.
Okay.
Taaluma ya kwanza ambayo wamenipa kwa wamenifundisha mazoezi tiba. Mtu hata kama ameteguka, amefanyia, naweza nikampa mazoezi na akarecover kabisa.
I see.
Lakini wakaenda mbali kabisa, wakanisaidia na dawa za asili za kwao wanazotumia, ambazo mfupa wa binadamu yoyote ule ukivunjika unaunga kwa muda wa siku 21 tu.
Okay. Yeah.
Mahali popote, haya mvunjika nyonga, mbavu, shingo, mguu, mkono, kwa muda siku.
Baada ya kupata hiyo elimu kwanza, umeishapata watu ambao wamepata hiyo shida na ukawasaidia?
Nimewasaidia watu wengi sana na ninaendelea kuwasaidia watu wengi sana kwenye hiyo shida.
I say, hongera sana na huu ni ushuhuda mzuri sana. Kwa hiyo kama na wewe mtazamaji, nimeendelea kuongezea kitu kwingine kwamba hatuombei mabaya, lakini kama inatokea basi hiyo pia ni fursa ya kuweza kutumia.
Sawa sawa.
Sasa kwenye hayo mashindano ambayo unakwenda, zungumza na serikali na wadau, nini wakusaidia kwa hivi sasa, ili kwa sababu ni muda mrefu hujashiriki, nini wakusaidia kwa hivi sasa katika haya maandalizi?
Si muda mrefu. Muda mrefu. Jambo la kwanza kabisa niombe serikali. Cha kwanza kabisa kwanza nitakuwa nina changamoto ya kiuchumi. Kwa hivyo nina imani kabisa nitakuwa na changamoto ya air ticket pamoja na accommodation kule South Africa nako kwenda. Lakini pia ninaomba support ya maeneo ya training, kwa sababu training kama hizo tunahitaji kufanya maeneo mazuri sana ambayo ni very expensive. Kwa sababu siwezi kwenda kushiriki kwenye maeneo, kwenye mashindano kama hayo makubwa, unafanya tu dojo karate peke yake. Lazima uende kwenye gym, na gym ambayo kwa hapa Tanzania, kwa hapa Dar es Salaam, majimu ambayo kwenye vile vifaa vinavyoweza kunisupport, kunisaidia kwenda kufanya vizuri, ipo Coliseum hicho kifaa alafu kipo Amazing Gym pale Kariakoo.
Ndio. Ndio.
Haya
Ukipata yanaweza kukusaidia.
maeneo nikipata naenda kusaidia. Na pia gym ya Azam kuna siku moja nilienda niliona hicho kifaa, lakini nako kupata nafasi kwa ni changamoto zaidi.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo naomba wadau wanisaidie ili niweze nikaenda, wanipe support nikafanye vizuri kwenye hayo mashindano, kwa sababu watu wengi hata mwaliko wao wamesema kabisa chini kwamba umeshashinda mara nyingi, sasa tunahitaji kuja kukuvua.
Okay, okay, okay.
Jana tu nilikuwa napigiwa simu kutoka South Africa, niliambiwa hivyo kwamba umeshashinda mara nyingi, kwa hiyo tunahitaji kuja kukuvua hilo taji.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi Sipo tayari kupoteza.
Hauko tayari, na sisi wa Tanzania tunasema hatupo tayari kuvuliwa hilo taji ama kwa maana ya ubingwa huo.
Taji.
Sasa mimi na wewe Mtanzania, ni wakati ambao umesikia amehitaji gym tatu Coregium hapo, lakini amezungumzia Kariakoo, lakini na kwetu Azam FC. Naamini kwetu kwa uongozi wetu Azam FC chini ya Nassor Idrissa Father kama rais wa Azam FC, basi ombi lake naamini limefika kwako, basi muweze kuwasiliana, basi tuweze kumsaidia, maana ushindi wake ni ushindi wa Watanzania wote.
Naam.
Ulikuwa nami Beautiful Kanyigo Rosemary Timzo Kalugira, tuliyekuwa naye alikuwa ni Mikidadi Kilindo, lakini Ganchan kwa jina maarufu ambalo amepewa na Wajapani kwa ajili ya heshima ya haya yote ambayo ameyafanya.
Mikidadi Kilindo au Ganchan.
Endelea kutazama Ndo Kwanza Viwanjani inaendelea.